Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba katika channel yetu ya DR BIHIZI TV. Hapa tuko polini. Huku ni Bagamoyo, panaitwa Bagamoyo Fukayose. Mashaallah, alhamdulillah. Hapa kuna miti mingi kama unavyoona. Kuna huu mti ambao unaitwa haung'ong'wi, yani mti ambao maua yake hayaji kunyonywa, kufyonzwa na mdudu nani kama nyuki, kipepeo, umeona, ambao wengi wanatumia kwa ajili ya tiba ya kisukari. Wanachukua majani haya hapa, anaweza kuchukua majani hivi. Sasa akishachukua hivi, alafu anageuza hivi, umeona, kama matatu hivi, alafu anaweka chini ya nyayo, anafunga na anavaa na soksi, ndio analala nayo. Hiyo inakuwa tiba nzuri kwa kisukari pia na pamoja na matatizo ya miguu, na natoa majibu mazuri mashallah. Sasa sio kusudio langu kuelezea huu mti, kusudio langu ni huu hapa ambao ndio mwanzo umeona na uonyesha. Huu hapa una majina mengi, wengine wanaita msipo, mladhaladha, lufyambo, msikesike. Sasa mbegu zake wengine wanaita machapaka na kadhalika na kadhalika. Kwa Kigoma wanaita mturuturu. Umeona? Sasa huu una faida nyingi nyingi sana. Umeona? Kama unavyoona mbegu zake ndio hizo hapo. Zinatumika kwa kinga, zinatumika kwa tiba. Kwa mfano ukichukua mbegu saba ukazimeza, hapo unakuwa umejikinga na macho yale ya kuambukia. Kwa mfano kuna kipindi huwa inatokea watu wanaambukiwa na macho yanakuwa mekundu. Umeona? Sasa wewe ukitumia tu mbegu saba ukameza, basi wewe unakuwa umeepukana na hiyo janga la hayo matatizo ya hayo macho. Na vile vile
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na DR BIHIZI. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni DR BIHIZI, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
ukichukua mbegu zake, kwa mfano kwa unataka mvuto mkubwa mzuri, unachukua mbegu zake unatia kwenye maji, alafu unaanika, unazihifadhi ndani kwa muda wa siku 5. Alafu baadaye unazitoa ndani, unazitoa kwenye kile chombo cha maji, unachuja. Ukishachujwa unaanika huko ndani, yani zisipatane na mwanga wa jua. Ukishaanika huko ndani zinakauka. Baada ya kukauka unazisaga, sawa. Ukishazisaga unaweza kutumia nani blender, na blender iwe imara kweli kweli, kwa sababu zina ugumu. Ukishazisaga, zikishasagika, zikishakuwa unga, unachukua na kijiko kimoja cha unga wa ngaka unachanganya pamoja. Ukishachanganya, alafu chota ule mchanganyiko kijiko tena kimoja, tia kwenye mafuta ambayo unaona ni mazuri, labda mafuta ya nazi au ya zaituni au ya khardali. Umeona? Ukishachanganya kwenye hayo mafuta, unatafuta tena na uturi, yani bi maana mafuta uzuri tena mengine, ili harufu ipatikane nzuri, ima miski au binti Sudani au Gift of Zanzibar au unayopendelea wewe. Ukishafanya hivyo, jipakae. Utakuwa unajipakaa wakati unatoka au unajipakaa usiku wakati wa kulala. Utakuwa na mvuto mkali sana sana, mashallah, alhamdulillah. Hayo njia ya kwanza. Tunaelezea pia kwa upande wa majani na wenyewe kwa mvuto. Ukitaka majani kwa upande wa mvuto, unachukua ya kutosha, unayanika kivulini, yanakauka, unasaga, unapata unga. Ukishapata unga, chukua kijiko kimoja cha ngaka, sawa? Alafu kuna ile wanaita marashirozi au wengine wanaita marashi jabali, sawa? Ile changanya sasa, tumia kuona koga, yani unachukua kidogo unatia kwenye maji unakoga. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hebu tumia alafu lete mrejesho. Ni dawa moja best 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 mno. Pia inatibu na matatizo ya nguvu za kiume, kwa mfano kwa upande wa mizizi.
Umeona, hata kwa yule aliyedondokewa na kitovu. Tena ngoja nielezee hapa hapa kwenye upande wa yule aliyedondokewa na kitovu, nakuta ni anini? Yaani viazi rojo. Umeona? Yaani hawezi lolote. Yaani show kama show, yani kwa kweli inakuwa mtihani. Ieleweke hivyo. Sasa kwa kuwa inakuwa ni mtihani kwa mtoto aliyedondokewa na kitovu mpaka akakuwa hawezi chochote, unakuja unachimba mti huu, unapata mizizi. Ukishapata mizizi, katakata mizizi upate kama mizizi 7. Ukishapata mizizi 7, alafu chukua pia na jogoo ambaye anapanda na anawika. Sharti liwe hilo, jogoo awe ana uwezo wa kupanda na awe anawika. Yaani usichukue jogoo anayewika ambaye hapandi, wala usichukue jogoo anayepanda ambaye hawiki. Panatakiwa vyote vipatikane. Awe anawika na pia anapanda. Sawa? Ukishachukua jogoo ambaye anawika na anapanda, kinachofuata sasa hapo unamchinja yule jogoo. Ukishamchinja unamtayarisha vizuri, ukatakata viungo nini, unaweka hapo, alafu unachukua ile mizizi unatia ndani ya sufuria, unachukua na kijiko kimoja cha ngaka kwa ajili ya kuua sihiri. Wakati mwingine unakuwa ni michezo ya sihiri. Tia ndani yake, alafu ile kuku mpange pange vizuri, umeona, mpike yani kama supu. Kwa hiyo utatia viungo vyako vile ambavyo unavyovijua kama vile pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi, umeona nini ile kamuni ambao wengine wanaita binzari nyembamba, yani ili kutia ladha fulani hivi. Kwa hiyo ukishapika ikishaiva, basi kwanza kupika sharti lake inapikiwa nje, haipikiwi ndani. Umeona, kwa sababu hekima iliyopo hapo ni kwamba kuku anakuwa na mzuka mkubwa, yani nguvu zake za kiume zinakuwa, akishatoka ndani akienda nje ndio shughuli yake inakuwa pevu. Umeona? Alafu kitu cha pili, inapikiwa nje, haipikiwi ndani. Na nani muhusika pia wakati anakula, anakula akiwa yuko nje, yani halii ndani. Sawa? Hata kuku mwenyewe ukimchunguza, muangalie, akitoka nje pawa yake ya nguvu inakuwa ni kubwa sana. Alafu na pia akikutana na mitetea, yani anaweza kukutana na mitetea 10 yote akaitimizia kwa muda mfupi, umeona, ambapo kinyume ungekuwa umemfungia bandani. Kwa ndio maana kupika inapikiwa nje, alafu na mtu analia nje, anakula anamaliza, kesi imeisha. Yani hiyo ni papo kwa papo, akishamaliza hapo basi kesi imeisha. Kwa hiyo nimependelea ni kujuzeni hilo kwa sababu hii somo nishai kuitoa wakati niko Mombasa, na kumbuka ilikuwa mwaka 2024 kama sikusahau. Wakati tena nakumbuka nilikuwa nimetoka Umangani. Kwa hiyo nilivyofika nikakaa kidogo, nikaa nimeenda Mombasa na nikafika sehemu moja wanapaita Mariakani, nikaiona hii nani huu mladhaladha, msipo, mtulutulu, msikesike. Kwa hiyo ikabidi nikautolea somo. Sasa hapa nimeongezea tu kidogo baadhi ya faida ambazo, kwa sababu una faida nyingi nyingi mno. Sasa kutokana na ni mti ambao una faida nyingi, basi tutakuwa tunaendeleza kujuzana, na pia somo lijazo taelezea kwenye upande wa kinga ya mwili. Au ngoja hapa hapa nimalizie kwenye upande wa kinga ya mwili. Kwenye upande wa kinga ya mwili unachukua hizi mbegu, zichukue mbegu zinakuwa 40, 40 au 41. Basi kila moja unakuwa unaichukua unaisomea Surati al-Fatiha, Surati Ikhlas moja, unasoma Surati Ikhlas moja unaweka pembeni, unasoma Surati Ikhlas moja unaweka pembeni mpaka 40. Alafu baada ya hapo matumizi, asubuhi ukiamka unakuwa unachukua kale kapunje kamoja unakaweka mdomoni, kasiguse meno. Kisha kaweka mdomoni, unachukua na maji una